Ni Kakwale TV.
Wananchi wa kata ya Mtowisa, Milepa na Nankanga waishukuru serikali kwa kupitia shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC kwa kuwaletea msaada wa magodoro pamoja na vifaa vingine vikiwemo vifaa vya matibabu vilivyoletwa kwa lengo la kuwahudumia wananchi wa mahali hapo baada ya kupatwa na dhoruba ya mafuriko. Wananchi hao wamesema.
Hapana, misaada ni mizuri kwa kuwa haijawahi kutokea. Ndio mara ya kwanza kuona misaada mikubwa kama hii. Inaleta picha nzuri kwamba serikali iko madarakani, na tunaposhirikiana kwenye majanga kama haya ndio tunaitambua serikali kwa ukaribu zaidi.
Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tumeshukuru serikali kwa msaada uliofanya kwa hapa kwa kupitia zahanati yetu ya kitongoji chetu cha Uhuru hapa Nankanga. Nimeshukuru sana uongozi wa serikali kubwa pamoja na mama wetu Samia Suluhu Hassan kwa msaada ambao ameufanya katika hiki kijiji chetu cha Nankanga. Kwa hiyo swala kubwa nafikiri msaada tuliouona kwa siku hizi karibuni tumeushukuru sana, tumepokea kwa mikono yetu miwili kwa baraka zote. Kwa hiyo tunasema Mungu tu azidi kumbariki mama yetu Samia. Kwa msaada huu kwanza umetupatia ni nguvu kubwa sana, kwamba hata kama wale wanaofanya kazi wasiwe na wasiwasi kwamba labda serikali inaweza ikatutenga. Hapana, serikali iko pamoja na wenyewe, na ndio maana hata msaada huu baada ya kupata tatizo hili, janga hili, serikali imetia mkono wake kwa nia kubwa sana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga pamoja na afisa mwandamizi wa TASAC wameeleza kuwa.
Tuwashukuru sana Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia kitengo chao cha maafa, na wenyewe walitukimbilia kwa misaada na miongozo mbalimbali walioitoa. Na sasa tunawashukuru ninyi TASAC kwamba mmeguswa. Ninyi ndio wenye dhamana ya kuratibu vyombo vyote vinavyofanya kazi kwenye maji. Mmeguswa na hili na kweli mmekuja kutoa kila ambacho kurejesha kwenye jamii, kurejesha kwenye jamii katika kila ambacho mnakipata, lakini kuja kutufuta jasho wenzenu au machozi baada ya yale madhira yaliyotufika. Tunashukuru kwa kupata magodoro ya 45, mashuka 200, gumboots 20, dustbin 20, ndoo 20. Ni vifaa vingi na kimsingi wanasema vina thamani ya milioni karibia 10. Kwa hiyo sisi tumepokea hivi vifaa na nimtake tu mkurugenzi kufuatia namna walivyotumia, wanajua mashuka mengi yalitumika ya wapi, na kwa kuwa kata zilizoguswa kiuhalisia zilikuwa tatu, maana kata Mtowisa, kata Milepa na kata hii ya Nankanga.
Kwa mfumo huo, mkurugenzi mkuu wa TASAC ndugu Mohamed Salum akaguswa sana na msiba huu, lakini kama ilivyo kawaida yetu wa Tanzania, unapoguswa mara nyingi tunatoa rambirambi, tunatoa pole. Kwa hiyo yeye pia akaguswa sana na kwa masikitiko makubwa akanituma mimi kuja kumwakilisha, lakini katika utoaji wa vifaa ambavyo tumekwisha kuviona hapo kwa ajili ya kusaidia matibabu, lakini pia kwa ajili ya kusaidia mambo mbalimbali ambayo yamejitokeza kwa wahanga, lakini pia inaweza ikasaidia hata kwa baadaye baada ya tukio hili.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.